Kwanza yule. Maana mmoja anaanza kuuliza pale, sasa hapa ninao tisa na mmesema saa hizi turudi kundini. Ah, maelekezo ya kanisa, yule uliyeoa wa kwanza yule ndiye atakiwa arudi yule. Hao wengine walikuwa wapita njia, kama walikuwa wanaingia kwenye uvungu wapi, ndio hao. Hayo ndio mafundisho ya kanisa. Kwa hiyo hatuwezi kupindua taratibu, ndio hizo hizo, kwamba yule anayetakiwa kurudi kundini ni muda wa kurudi kundini. Hata wale ambao walipata watoto pasipo taratibu za kanisa au pasipo taratibu za kufunga ndoa, sasa ni mwaka wa kurudi. Usisubiri mwakani, mwakani kutakuwa na taratibu nyingine, hatutakuwa na jubilei wala hija. Sasa hizi ndio muda wa kurudi, na ndio maana utapewa semina, utaelekezwa kwamba una mtoto mmoja huko. Sasa kupata wa pili lazima ufunge ndoa. Ukipata wa pili pasipo utaratibu, sasa ndio hapo kanisa linachukua mkondo wake kwamba usilete utani na imani, tulia kwanza, utafundishwa awamu ijayo. Kwa wapendwa, turudi sasa. Jana paroko wa Igowole alikuwa ananiambia ana watu wanaofunga ndoa kurudi katika ndoa 400.